Nizungumze ya kwamba mchezo huu wa leo ni mchezo mzuri wenye mvuto kwa sababu ni mchezo unaotamanika na wengi. Mchezo huu wa leo Yanga Afrika tunatamani ushindi ambao utaendelea kuituliza timu yetu kwa nafasi yake au kwa nafasi husika tunayoitarajia, si nafasi nyingine ya kuwa mabingwa, sawa. Lakini mchezo ambao Fountain Gate anategemea apate hadhi, aongeze CV kwamba eti kaifunga Yanga, kama endapo sisi tutafanya makosa apate hiyo nafasi. Lakini mchezo ambao hata Simba anauombea mchezo huu wa leo, sisi tupoteze mchezo hili, yeye aendelee kuiongoza Yanga Afrika kwa pointi 4. Hili jambo sio jepesi na kufikirika, lakini niseme tunachohitaji sisi wana Yanga ni kubaki na kuitunza pointi moja ambayo inayosimama kwa kipindi hiki ambacho yeye akigeuka huku mara refa, kigeuka huku mara nani, sisi tunasema tunaendelea kuilinda pointi yetu moja. Tunajua pointi moja kama atacheza vizuri kuzuia wengine wasimfunge, na maanisha Simba Sports isifungwe, kitakachotokea sisi wenyewe tumwambia kaa pale, sisi tunakwenda kukaa kwa nafasi, kwa sababu bado tunaanzisha kauli mbiu ama naanzisha mimi kauli mbiu kwamba kila mtu arudi kwenye nafasi yake. Na hapo nikisema hivyo namaanisha hivi, nafasi ya kwanza ni ya Yanga African Sports Club, arudi katika nafasi yake Yanga Africa.
Hapo unamaanisha nini?
Nafasi ya pili ambayo hii huwa inagombewa na timu zaidi ya moja, inamaanisha Simba ama Azam. Kwa hiyo hapo wataangalia wachaguane nani achukue nafasi ya pili. Nafasi ya tatu atakayebakia, nafasi ya nne na wengine wagombee huko. Lakini nafasi zenye nguvu kwa ajili ya kwenda kucheza kimataifa ni nafasi 4 tu. Katika klabu bingwa nafasi 2, shirikisho klabu bingwa nafasi 2. Wewe nadhani unafahamu kitu.
Sasa bwana, jana wakati ninafanya mazungumzo na afisa habari wa Fountain Gate alisema kwamba kwanza mje na Panado, kitu cha kwanza.
Tuje na panado.
Kitu cha pili, kuna msemo ule wa gusa, achia, twende kwao.
Hapo. Kwanza naomba iangalie izumu.
Gusa
Naomba izumu wewe mwana kamera.
Ne.
Umeona vizuri eh?
Ndio.
Hii ni kauli mbiu kutoka kwa Yanga Afrika. Kwa hiyo wengine wataiga.
Sasa na Fountain Gate na wenyewe amekuja na
Hao wengine wataiga. Kama katumia hiyo Fountain Gate,
Fountain Gate amekuja na kauli yake kwamba mbele mbele yao. Wewe unagusa achia, twende kwao.
uwezo wake mdogo huyo hawezi kushindana na kauli nzito kama hiyo.
Mwenyewe amesema gusa, amesema mbele mbele yao, mlipo wanagusa.
Sasa mbele mbele yao unakaaje? Unakaaje na unapata taswira gani? Kifupi amejitukana pasina ya kujua. Tuweke pembeni ukurasa, hauna mantiki. Mantiki gusa achia twende kwao. Kwa nini basi? Hii ni kuonyesha jinsi gani kwamba hatutaki kukaa na mpira sisi Yanga Afrika, sisi ni kushambulia. Na hiyo ni formula toka kipindi cha utawala Nabi, utawala Gamondi na huyu naye mpya Ramovic, utawala wake pia sio mbaya. Kwa hiyo kitu ambacho naweza sema, hizi ni kauli mbiu za watu wenye maarifa zinastahili kutukuzwa na kuheshimika katika taifa letu la Tanzania, kama vile tunavyoiheshimu na kuitukuza kauli ya daima mbele nyuma mwiko.
Kuna mchezaji anaitwa Mtenje Alubano, unamfahamu?
Huyo ni mchezaji wa kawaida tu, nimfahamu nisimfahamu, naona wa kawaida, kwa sababu hakuna mchezaji mkubwa na mzuri ambaye atatoka nje ya timu ya Yanga Afrika.
Amesajiliwa Fountain Gate.
Narudia tena, hakuna mchezaji mkubwa na mzuri atakayecheza nje ya Yanga Afrika. Mchezaji mzuri na mkubwa atatoka Yanga Afrika, hao wengine wote wanasubiri. Mfano nakuambia, kwa nini nimeongea hivyo? Nimeongea hivyo kwa sababu kumbuka, walimtangaza timu fulani, walitangaza tuna mchezaji fulani mzuri zaidi, wakamsifia sana. Mwisho wa siku kapotea tagoli ana. Kaja mwingine kapotea goli. Angalia michezaji ya Yanga Afrika, michezaji inayotisha. Yaani umetajwa kabla hujacheza tu, wakaonekana watafanya makubwa. Leo wanafanya kile ambacho tulichokusudia. Sio hao mpaka ati ngoja kutengee kidogo tena naandaliwa. Subiri, sogea kidogo. Aeka hapo apige. Wewe mimi bila kutenga hapo unategemea wewe mfungaji bora au unategemea uisaidie timu wewe? Kwa hiyo kifupi niseme huyo mchezaji au ameongea vizuri au ameongea baya, amejisifu, amejiponda, amejikashifu, amejiheshimu, hiyo ni shauri yake. Yanga Afrika haipimwi kwa mtazamo wa akili za watu wachache. Yanga maprofesa ni wengi, Yanga wasomi ni wengi, Yanga wenye uwezo ni wengi. Kwa tuna kila sababu ya kujivuna kwamba hatuwezi kutishwa na maneno ya watu wachache kwa tamaa zao kabisa.
Kwa hiyo tutegemee ngapi leo?
Sisi kama kawaida yetu, akiingia kwenye mfumo mtamuona.
Mwendo wa 4 au?
Nne sisi tunaona ndogo, kuna mtu yani huyu akifungwa nne itakuwa ni bahati yake. Sio mtafuta kwenye 5, 6, akipuchuka kiwa 4 3 sio mbaya. Lakini tunachokilinda, na udia usemi wangu wa awali kwamba tunalinda pointi moja ambayo tunaitazama. Hii pointi moja huyu kama ataendelea kuitunza tutamshusha sisi. Kumuonyesha kwamba sisi tuna nguvu kuliko yeye, tutamshusha sisi. Sisi ndio tunamshusha sisi, tunaambia kaa rudi kwa nafasi yako. Sisi.
Sasa nakutakia kila la heri kwenye mchezo